Wakazi wa Baringo Kaskazini wameikosoa operesheni ya usalama inayoendelea kwenye Bonde la Ufa, wakisema kuwa haijazaa matunda tangu maeneo kadhaa kwenye kaunti sita kutangazwa kuwa hatari, kwani maafa yanazidi kushuhudiwa kila uchao. Mashirika yasiyo ya kiserikali yametoa wito kwa jamii zinazozozana kukumbatia amani. Ruth Sarmwe ana mengi.
Majonzi yalitanda nyumbani kwa Thomas Kibet, mwalimu mkuu wa shule ya Kagir aliyeuawa Jumamosi iliyopita na majahili alipokuwa akielekea kwa mkutano kwa shule ya mwanawake.
Kujikamua sana mpaka ikakuwa headmaster, mpaka matokeo ya shule ijulikane katika jamhuri kwamba kumbe mtu fulani inaweza kufanya kazi mpaka atajulikana katika dunia.
Wamelalamikia serikali kwa kuanguka katika juhudi za kurejesha hali shwari eneo hilo.
Tumehuzunika sana. Tulikuwa na amini kwamba Rais Ruto ambaye anaunganisha karibu jamii zote ya Rift Valley atamaliza hii shida.
Wakati huo huo, viongozi kutoka jamii ya Pokot wameomba msamaha kwa maafa na mashambulizi yanayoendelea kushuhudiwa, huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakihimiza asasi za usalama kuimarisha operesheni zao.
Tunasema pole, na itakuwa jambo la vizuri ikiwa vijana ambao wanachunga mifugo watakuwa wakiwa watu wa nidhamu na kufuata sheria iliyoko. Kama ni kuomba nyasi, waombe nyasi.
Kitengo ya kulinda amani wa security wa investigate kila kifo, wajue ni nani amehusika, ni nani ameua, ni kwa na sababu gani.
Ruth Sarmwei, NTV.
Amu kiya nebo kwong'ut.